Ebana, kwa mwaka 2022 Edson Zako Mwasabwite. Uko poa?
Niko vizuri kabisa kabisa kabisa.
Kabisa kabisa. Uko mbali sana brother.
Niko mbali eh? Hapo vipi?
Hapo fresh. Familia inaendaje bwana?
Familia iko poa, Mungu ni mwema sana.
Shemeji yetu mtoto wa Kipare.
Mtoto wa Kipare mrembo wangu yuko vizuri kabisa.
Toto la Kipare wa Pare mpo.
Amenikamata yule mama tari sana, amenishika yale ameniweza.
Ala. Lazima akushike. Ala.
Ai,
Edson, hatukuoni vijiweni sasa hivi.
kijioni kafanye nini? Yaani sasa hivi kuna msemo ambao tulikuwa tunausikiaga wakwambia mambo ni mengi, muda ni mchache.
Muda ni mchache ndio sasa hivi yani.
Sio rahisi yani kuniona.
Ukitoka yani unaona kama umeacha gap kubwa sana.
Yaani mimi na kazi, kazi na mimi.
Ala.
Sinaga muda wa kupoteza.
Na mama yuko pembeni hapa.
Na mama yuko hapo pembeni.
Hivi Edson Mwasabwite, unajua wewe unaweza ukawa ni mfano wa kuigwa bwana.
Yes. Sasa basi ni habari njema.
Unajua kwa nini nakwambia unatakiwa kuwa mfano wa kuigwa?
Ndio.
Unamweka mke wako kipaumbele, yani unamweka mbele mama.
Yes, sasa si ndo msaidizi kabisa, yani mbele kabisa.
Lakini sasa kuna waimbaji ambao mpaka leo wake zao hatuwajui.
Mimi naweza nikasema kuna shida.
Kuna shida.
Unashindwaje kumjua msaidizi wako sasa?
Unaona bwana? Na wengine tukienda mbali hata baadhi ya vitu hawashirikishi kabisa.
Mbona nani rais wetu tunajua tunamfahamu yeye na msaidizi wake.
Kabisa.
Kwa nini ushindwe kumsaidizi wako asimjue? Unaficha nini? Kuna kitu gani?
Lakini pia unampublish sana mitandaoni, alafu kuna baadhi ya watu wakasema oh, kumwekaeka mpenzi wako mitandaoni mtaachana tu siku si nyingi.
Unajua Jose, sikiliza nikwambie kitu. Hatuwezi tukashiriki maumivu ya watu wengine kwa sababu tu wameachana. Kama unaona kuna sababu za mke wako kujivunia wakati huo mnaishi vizuri, jivunie.
Ndio.
Watu wengi sana sasa hivi huko mitandaoni wapo kwa ajili ya kutafuta watu wa kuwasaidia kubeba mizigo. Sasa sio kazi yangu hiyo.
Bwana we. Bwana we.
Yes, sasa kama wewe uliachana na mpenzi wako si na mke wako, inanihusu mimi nini? Ni wewe. Sasa usifosi tuishi maisha unayotaka wewe.
Zako Mwasabwite. Wanasema usiforce tufanane.
Sasa tunafananaje? Mimi najivunia mke. Kama kuna watu niliwahi kuongea sehemu fulani, kama kuna watu, nadhani unajua Joseph, kama kuna watu wanapatana leo na kesho huko Instagram, TikTok, hatunywi maji, na ni watu ambao hawako official.
Nakuelewa. Ndio.
Sembuse nimefunga ndoa, nina watoto wawili na yule mama, na nina ndoa ya kanisani, nishindwe kujivunia?
Tena kiuhalali kabisa.
Utajikiwalali kabisa.
Na madhabahu inatambua.
Alafu tuanze kutamkiana tu yana muda ya nini sasa? Unashindwaje kujivunia mke wako?
Tunawapa muda tu, yana muda basi.
Tunawapa muda. Mwaka wa 8 huu sasa hivi Jose, muda gani?
Oyo! Mwasabwite mwaka wa 8 huu.
Mimi nina washauri.
Ndio, toa ushauri.
Wache longolongo. Jivunie mke wako, jivunie mume wako. Unaficha nini?
Wapi?
Unaficha nini?
Nani kasema?
Ninasema ukweli, ukiona mtu anaficha ficha taki kumuonyesha mke wake, kuna vitu vingi ana yake.
Ndio. Ana yake huyo.
Sasa na watu wengi atamuonyesha nani?
Kuna siku moja hapa tulikuwa na mwimbaji mmoja Edson Mwasabwite, tukazungumza vizuri sana. Yupo kwenye ndoa lakini yeye bwana kwenye lengo ama eneo la kuvaa pete ni mtihani. Lakini Edson sijawahi kukukuta sehemu bila pete.
Yes, nimeoa.
Lakini akasema ya kwamba pete is not a issue. Ya kwamba unaweza ukawa na pete still bado ukafanya uuni tu yani.
Bali ni nini? Kwani kuvaa pete ni kuzuia uhuni? Pete ni kielelezo kwamba umefanya nini? Umeoa.
Ni alama ya utambulisho.
Ni alama kwamba wewe unamilikiwa. Sio issue, lakini ninapenda sana mimi huu mfumo kwa sababu watu sasa hivi watu wanaomba. Sio unapita tu umefunga ndoa na ulivalishwa nani madhabahuni. Kwa nini? Huu ni utambulisho. Ni kama askari anapokuwa na gwanda, unajua huyu ni nani? Ni askari.
Huyu ni askari. Jamani, hebu Ebeneza izumu pete ya Edson Mwasabwite. Hebu izumu bwana, izumu hapo. Chuma iko hapo cha Edson Mwasabwite, pete hiyo hapo hiyo.
Yeah, nimeoa.
Edson ameoa.
Nimeoa.
Ulikuwa unatolea mifano mizuri ya kwamba askari pia ukimwona unajua huyu hapa ni askari.
Yes. Pete ni utambulisho. Kama ulivikwa pete madhabahuni, si ungekataa basi kwamba sitaki nivikwe, maana sio issue.
Mimi nimeoa lakini sivai pete.
Lakini kama ulivikwa pete na umekubali kuwa mme wa mtu, usisumbue akili za wadada mtaani. Mpaka waanze kukuuliza kaka umeoa kwa sababu gani?
Wakaanza kupata shida nini? Wakati ukivaa tu tayari na utambulisho wako.
Ukivaa tu mtu anakuja, yani anasema nimshabikie Joseph Andrick au niende kwa mambo mengine, lakini ukivaa tu akiona da inawaka, basi hawezi akakuuliza umeoa kaka.
Mtaongea mambo mengine. Lakini kwa nini tusumbua akili za wakaka, akili za wadada? Wewe umeolewa, unaogopa nini? Pete yenyewe haijakubana. Tuseme imekubana. Haya, chonga nyingine.
Zipo sasa hivi.
Hii ijulikane. Lakini yote na yote lazima ujivunie mke wako. Sasa mimi sikiliza, kuna kitu ambacho nilikuwa sikijui. Mke wangu alipojifungua mtoto wa kwanza, ndipo nilipotambua thamani ya mama yangu.
Ndio ukajua
Nikajua kipindi hicho naishi na mama yangu nilikuwa sijui alipatapata vipi shida mimi mpaka kukua. Hawa wadada wanatukubalia sisi kwanza, wanakutana na watu wengi sana.
Kabisa.
Ukifikia hatua mpaka Joseph namuoa binti, unajua amewaacha watu wengi sana. Sasa kwa nini usijivunie?
Inakuwa mtihani.
Lakini mbali na kuacha wengine, kumbuka leo hii unajivunia kuitwa baba.
Ndio.
Umewahi kuzuria, umewahi kuona namna anavyoteseka huyu mama akiwa reba?
We acha tu ndugu yangu.
Yaani anaona bora nife, lakini unavimba huku mtaani, oh nina watoto. Aliyesababisha mpaka unavimba ni nani?
Ni mama mwanamke.
Ni mama, ni mke wako. Sasa kwa nini ujishindwe kujivunia? Haya, unashinda huko mtandaoni umposti sasa mke wako. Unashinda mtandaoni, unazidi kuzumu wake za watu huko mtandaoni. Unazumu wapenzi za watu huko mtandaoni. Yes, kuna watu wengine hawana hobi ya mitandaoni. Yaani hayupo.
Kabisa kabisa.
Hata ukienda kwenye Instagram yake hayupo. Ukienda si kwenye nini hayupo, yani hajulikani. Lakini nataka nikuulize, ndio kusema wewe babu mpesti umposti mke wako mtandaoni, uzumu wewe wanawake wa wenzako kwa mtandaoni.
Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli.
Sasa kama unazumu wanawake wa wenzako, kwa nini usimweke na mwenyewe huko?
Mama mwenye nyumba.
Ukiingia umzumu mke wako. Hapana bwana.
Mwasabwite basi inatosha, inatosha.
Wache sababu zisizokuwa za nini.
Kuwa muwazi kwako, yani ukweli wako Edson Mwasabwite, imekutenga mbali na marafiki zako?
Yaani hiyo sijali. Sijali. Ninapokuwaga na jambo huwa sijaligi utanichukuliaje. Madamu mimi ninaona hili jambo linanipeleka wapi, hainisumbui. Utanichukia, baadaye utanielewa tu na utanikubali. Na
Uhisi kama kuna gap fulani unalitengeneza hapa?
yani hiyo kama ni gepu acha liwepo, lakini napenda sana kusimamia ukweli.
Ndio.
Kulikoni ukawa na watu ambao hawamuelewani, ya nini sasa? Nimeimba wimbo na Komando nasema, unasema kwa nini unanichukia?
Ndio.
Lakini nikagundua kwamba si kila mtu akukubali. Na maisha ndivyo yalivyo. Hata huyu Yesu tunayemwita ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu hakukubalika na wengi.
Ndio.
Na wakati wengine wanakutafuta namna gani wamuone, na wengine walimchukua wakamtundika, wakamuua na kumchoma mikuki. Maisha yako hivyo, usifanye kitu mpaka kila mtu akukubali. Kuna mtu mwingine yani akukubali. Mimi imenisaidia kwanza, imenisaidia. Nimewahi kukutana na vitu ambavyo leo hii vimenifanya mimi niitwe director. Leo hii vimenifanya niitwe editor. Leo hii mimi ninafanya color grade. Lakini kutokana na changamoto tunazokutana nazo,
Kwa hiyo maisha yanatufundisha jinsi ya kuishi.
maisha yanatufundisha. Mtu atakutana naye, atakuongelesha vitu ambavyo sio, atakupa akili ufanye nini. Maisha yako hivi sasa, kumbe kuna watu wa design hii, unatakiwa uishi nao vipi?
Yes.
Kwa hiyo mimi ninafurahi wala sijali. Madamu nimefanya kitu ambacho najua Mungu kinamfurahia na sijavunja sheria za nchi, yani wewe chukia.
Edson, hauna kanisa la kuabudu, kwa nini?
Kwa nini sina kanisa la kuabudu? Kwa nini uniulize hivyo?
Amesikia kwa sababu uko busy sana Edson.
Nani kakwambia?
Edson, mara mwisho umeenda lini kanisani kwako?
Mimi sina kanisa la kuabudu.
Mara mwisho umeenda lini kanisani kwako?
Mwezi wa kwanza kanisani kwangu.
Umeenda?
Yes.
Lakini hauna mpango, ratiba mimi nina uhakika ya kwako imejaa hapa sasa hivi hapa. Edson, hadi mwezi wa 3 wewe upatikane.
Joseph Andrick, nikwambie kitu.
Niambie.
Mwimbaji ni tofauti na mtu wa kawaida.
Ndio.
Ukinikuta kila siku niko kanisani kwangu, basi huduma imeshakufa. Sio sifa. Sisi ni tofauti na watu wengine kusema labda nina hawai asubuhi kanisani tunaenda kufanya. Hakuna. Yaani ukimkuta mtu ana mwimbaji anavimba kila siku niko kanisani kwangu. Sasa unafanya nini? Wewe ni mwimbaji wa kanisa au ni mwimbaji wa nani?
Kwa hiyo tayari.
Tayari umekufa. Hakuna. Kwani wewe ni mchungaji kusema kila siku tabaki kuwafundisha watu? Tunakutana kanisani, tunapeleka sadaka, mafungu ya 10, lakini mwimbaji anatumika.
Ndio.
Leo niko hapa, kesho niko kule. Na ndo kazi ambayo Mungu ametupa. Umeona? Lakini eti kila siku Jumapili nipo. Na hapa mjini huna kazi ya kufanya, huna biashara, huna shamba, unaishije sasa? Huduma gani sasa hiyo?
Jamani, nipo na Edson Mwasabwite kwenye Sifa Moto ya Praise Power Radio Friday ya leo. Bana, tuko live kupitia Ebenezer TV channel namba 129, unatupata vizuri sana. Edson ndio huyo hapo. E bana, umependeza kwanza Edson.
Aisee, nashukuru Yesu. Si unajua tena mpare wangu anafanya mambo.
Umependeza sana. Yeah, kwa kweli. Sio yule Edson tulikutana miaka 10 iliyopita ile.
Lakini kikweli Joseph, hakuna kitu kizuri. Yaani hapo inabidi nishushe tempa. Hakuna kitu kizuri kama kuoa. Kwa sababu ukichelewa tu bado majukumu yatakusubiri. Bora uoe ufanye majukumu yako mapema. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa sababu hivyo ninavyoona ni kwa sababu ya yule mama yule.
Ongea na kameramani wetu huyo hapo.
Kameramani ndo kusema bado hajaoa. Eti kameramani unasubiri nini sasa?
Kameramani wetu huyu bana, Rulea Sanga.
Unakosa uondo. Unakosa rulea.
Hey.
Bro.
Huyu ndugu yetu bwana hajaoa bwana.
Bro, ni hatari. Unakosa mambo, njoo huku. Wewe unaona jinsi tulivyokuwa tumekauka sisi kipindi hicho.
Sawa. Bana, 2022 ulikuwa ni mwaka wa aina gani kwenye muziki wako wa Injili?
2022 ni mwaka ambao kwangu naweza nikasema ni mwaka ulikuwa mwaka wa darasa.
Ndio.
Nimejifunza vitu vingi sana mwaka 2022, lakini ni mwaka ambao ninamshukuru Mungu aliyenipa neema na kibali kuona.
Ndio.
Kwa kweli sasa hivi tuko mwaka 2023, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka 2022. Mengi ambayo nilijifunza na mengi ambayo niliyaona. Ninamshukuru Mungu sana, ulikuwa mwaka wa baraka, ni mwaka ambao niliachia kazi nyingi kuliko mwaka wowote, ingawa mwaka 2023 Mungu akipenda nitaachia kazi nyingi zaidi kuliko mwaka 2023.
Yeah, sure. Zaidi.
Kwa wale ambao wamesubscribe kwenye channel yangu ya YouTube ya Edson Mwasabwite wanaelewa kitu ninachokisema. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana.
Okay.
Niliachia video zaidi ya 20 baada ya kimya kirefu miaka mingi, yani nilikuwa kama vile sipo, lakini nilikuwa niko chuo kuona kwamba nikisema ninakuletea video inakuja kwa wakati.
Okay. Kuna vitu ambavyo nimetembelea kwenye akaunti yako ya YouTube nimeanza kuviona, lakini hivi vitu kama vimekuwa nadra sana kwenye ulimwengu wa muziki wa Injili.
Yes. Vitu gani?
Mfano, umeanzisha Connection Dancing, lakini ni kama challenge fulani hivi.
Yes. Yeah.
Lakini ukaja ukaanzisha kitu kinaitwa My Love Challenge.
Yes.
Hivi vitu kwa nini umevianzisha? Yaani target yako ni nini? Kwanza kuanzisha hii kitu My Love Challenge, lakini pia Connection Dancing. Na tunafahamu Connection ilikuwa ni ngoma yako ambayo uliwahi kuifanya miaka 5 iliyopita.
Ni ngoma yangu mpaka sasa hivi. Yes, miaka mingi, miaka 5, si mitatu minne. Yes.
Ile inatengeneza Connection.
Unajua kwa nini Joseph Wandrick, waimbaji wengi wanashindwaga kuwa wawazi?
Ndio.
Nimesema mimi ni director, nina vifaa vya video production, nina kamera sio ya kitoto, kamera ya maana. Waimbaji wengi wanashindwa kuvifanya hivi vitu kwa sababu sasa hivi tumeingia kwenye ulimwengu wa dijitali, biashara za mtandao.
Ndio.
Mimi nipo YouTube, YouTube wanachotaka ni content. Sasa kile nilichokifanya mimi ninachokifanya, kile ninachokifanya ukienda kwa director si chini ya 200,000. Ili ufanye kile nilichokifanya lazima uwe na pesa zaidi ya 200,000. Aje ya kushuti kwa design ya kamera ninayotumia kushuti hivi vitu, kuikodi tu ni 100,000.
Ndio.
Kwa design ya mashine ninayoitumia sidhani kama unaweza kaikodi. Sasa mimi ninafanya kila kitu mwenyewe. Sasa kwa nini nisifanye hivi vitu kwa ajili ya kutengeneza content nyingi kwenye channel yangu? Kwa hiyo ninafanya hivi kwa sababu hivi vitu ninavifanya mwenyewe. Baada ya kutoa 200,000 nifanye hivi, nimuite Lulea hapa, ni director Lulea. Ni director eh? Anaweza akakwambia hiki kitu.
Yes.
Huwezi ukamchukua Lulea, bwana ni shoot hii dancing, akakaa akaedit, maana swala la kuedit ni swala la masaa, alafu afanye color grade.
Ndio.
Hapo si chini ya 200,000. Sasa nafanya mwenyewe. Kwa ni kitu kizuri ambacho pia ukienda kwa hawa waimbaji wa upande wa pili, mfano unaweza kaingia kwenye channel moja, sitaki nitaji jina, utakuta mtu ana content 1,200, 3,000, 4,000 mpaka 7,000. Na sio kwamba hizi ni nyimbo, ni vitu kama hivi kwamba ana team na YouTube ndivyo wanavyotaka. Ana team, kwa nimeanza kufanya hivyo kwa sababu hivi vitu navifanya mwenyewe.
Kwa hiyo ni kwamba hivi vitu unafanya kwa ajili ya kuongeza thamani ya akaunti yako ya YouTube.
Kuongeza thamani ya kazi zangu, kuongeza thamani, yani kujiweka kwenye position nzuri kwenye biashara.
Okay.
YouTube wanataka content. Kwa kadri unavyozidi kuachia content ndivyo unavyozidi kufanya biashara.
Na unatoa ushauri gani sasa kwa waimbaji ambao
Kama kuna mwimbaji anaweza kufanya ninavyofanya, sio vibaya, kwa sababu Biblia inasema ukiwepo wema wowote igeni. Sio vibaya, kwa sababu nisipokushauri wengine wanafanya. Kwa kama mwimbaji Ulizoea zile zama za kukaa baada ya miezi miwili mitatu, sijui mwaka ndio uje utoe wimbo.
Mm.
My friend, sasa hivi waimbaji wengi mtu aweze akakusubiri eti wewe mpaka utoe wimbo ndo aingie YouTube. Usipotoa wewe anatoa mwingine na watamfuatilia.
Mm.
Na kadri unavyozidi kuchelewa kufanya content ndo wanakusahau. Yamewahi kunikuta na yamenikuta. Kwa kadri unavyozidi kupata nafasi, kama unaweza hata kwa siku unaweza kaachia content zozote unazozitaka wewe.
Mm.
YouTube wanapenda hivyo. Biblia inasema kipawa ni kama kito cha samani machoni pa mwenye nacho. Kwa kama una uwezo, una vifaa vyako, una mtu wako, una director wako anaweza akakufanyia hivyo vitu kwa bei nafuu, mimi nakushauri fanya na utakuja kunishukuru baadaye.
Okay. Tuliwahi kusikia story ya kwamba Edson Mwasabwite amefulia na Edson Mwasabwite mziki tayari umeshamkataa, ni kwamba sasa hivi anatumia nguvu kubwa kurudi kwenye game na vitu kama hivyo, lakini ukweli ni kwamba kazi zako tunaziona.
Sasa walitaka nitumie nguvu dogo.
Je, ni kweli umefulia?
Hivi wewe unajua vifaa, mwite huyo mwimbaji anayekwambia nimefulia kama anamiliki vitu ninavyomiliki mimi.
Ni kweli mziki wako umeshuka?
Mwite. Unafikiri umeshuka unajua siwezi tu nikikuonyesha invoice yangu inayolipwa kila mwezi wewe utakimbia.
Mm.
Kuna watu ambao wana majina walipwi kama ninavyolipwa. Sasa unafikiri ningekuwa nalipwa kama mziki wangu umeshuka?
Mm.
Asiponifuatilia huyo anayesema, kuna watu wananifuatilia. Ndio vitu ambavyo huwa sijaligi. Wewe unafikiri hivi vifaa utanunua kwa mimi kwani ni mkulima?
Hapana, ni mwimbaji wewe.
Sina hata duka hapa. Kitu ambacho kinanifanya nimiliki hivi vitu ni mziki, ni huduma.
Mm.
Sasa huyu ambaye anasema Edson amefuria, muulize wewe ambaye hujafuria umefanya kitu gani?
Mm.
Ninamkaribisha na ninakuja kwa nguvu kubwa na bado sijatumia nguvu, nitatumia nguvu. Kuna msemo wanasemaga by power by force.
Mm. By force.
Na uzuri wake Tanzania ina watu milioni ngapi?
60.
Ina watu milioni 60.
Mm.
Muulize huyo mtu ana subscribers wangapi YouTube. Muulize Instagram wamemfuata watu wangapi. Muulize TikTok wanao wangapi. Yeye asipojua anachokifanya Mwasabwite ni yeye, wala hainisumbui.
Mm.
Afuatilia wengine, lakini asiwavunje moyo hao wanaonifuatilia. Kuna makampuni nafanya nao biashara, wanajua Edson bado yuko na nguvu.
Mm. Mm.
Kwa waache hizo mambo. Mimi sijapotea. Alafu waache unafiki, na hawa ni waimbaji. Waache unafiki. Hawa walikuwa wanakuambia Mwasabwite hatukuoni, hatukusikii. Mnaona notification hamfungui, lakini nakwambia hivi, usifungue, usifungue, utakuja kuambiwa. Utakuja kuambiwa tu Mwasabwite sio mtu wa hivyo unavyofikiri wewe. Mimi ni mwimbaji, mimi ni director, mimi ni editor, mimi ni color grade. Ninafanya kila kitu mwenyewe.
Edson Mwasabwite huyo.
Na mimi ni mfanyabiashara, mimi ni MC.
Mnyakyusa. Mm.
Sasa kama unafikiri kwamba Edson kuna namna unaweza kumzuia, Edson hazuiliki baba.
Ushakuwa na bifu na mwimbaji mwenzako?
Sinaga bifu, lakini ukifanya ndivyo sivyo huwa siogopaki kukwambia ukweli.
Okay.
Yes, sina bifu, sitaki bifu kabisa.
Mm.
Sitaki bifu.
Mm.
Lakini mimi ni mtu wa kumwambia mtu ukweli. Na bahati nzuri mimi ni mtu wa kumwambia mtu ukweli, lakini pia ni mtu ambaye ninapenda watu wafanikiwe.
Sawa sawa.
Leo hii mimi Joseph Andrick ni kuchukia kufanikiwa. Watu wangapi wamefanikiwa?
Mm.
Watu wanatembelea magari ya milioni 200 huko. Wanatembelea watu wana magorofa. Leo hii mimi nikachukia kufanikia kwako?
Mm.
Wana magari ya kifahari, watu wanakula maisha. Mimi furaha yangu ni kuona watu hasa wale ninaowafahamu wafanikiwe, kwa sababu ukifanikiwa wewe hainipunguzii chochote. Hata kama wewe ni mwimbaji, ninakuombea ufanikiwe sana, kwa sababu ukifanikiwa hainiasiri chochote, itakusaidia.
Mm.
Lakini pia na mimi nitavimba, nasema jamani, muziki unalipa. Umeona mwimbaji wa injili alichokifanya, amefanikiwa, na sisi tutatoboa.
Mm.
Na pia ukiwa huna kitu hainisaidii chochote.
Okay.
Ninakuombea ufanikiwe, na sijawahi kumchukia mtu, naona.
Mm.
Lakini ukija kwenye 18 zangu huwa si nani, jiandae tu kwamba unakwenda kukabiliana na mtu ambaye hajali na haogopi.
Huwa unapenda kuambiwa ukweli?
Mimi napenda sana, napenda sana, isipokuwa tuwe na hoja za msingi, kwa sababu unaweza ukaniambia ukweli na huo ukweli unaoniambia usio na uhakika nao, itakukosti.
Mm. Nikaruka na wewe. Mm.
Nimefurahi leo kumsikia Edson Mwasabwite, nampongeza kwa huduma njema anayofanya. Mara nyingi huwa nafuatilia nyimbo zake, huwa zinanibariki sana. Anaitwa Sajigo bana, wadau wako bana, amefurahi pia kukusikia leo.
Mungu akubariki sana sana sana, nashukuru kwa kunifuatilia kwa sababu hiyo pia ni kitu kikubwa.
Kuna listi ya makanisa ambayo umeweka kwenye maisha yako ya kwamba hautakanyaga kwenda kufanya huduma.
Hakuna. Hakuna.
Kwa hiyo yote unaenda kufanya huduma.
Yote nafanyaga.
Ushawahi kugombana na mchungaji kwa sababu ya malipo?
Hey, Joseph Andrick, sitakai kuzungumzia habari za wachungaji.
Lakini ushawahi kupishana nao?
Lakini hapana, labda wamewahi kupishana na mimi. Sitakagi kuzungumzia kabisa kuhusu wachungaji. Haya mambo mengine tunayamalizaga sisi wenyewe, lakini kuna changamoto.
Ndio. Sawa sawa.
Ziko changamoto. Niliwahi kutoka, hii ninazungumza kwa sababu sio Tanzania. Nipende kusema hivi kwamba kuna kauli ambazo wanazitumiaga baadhi ya watu. Unafanya mziki biashara au mziki huduma? Yaani mara nyingi sana watu ukimuuliza, kuna baadhi ya waimbaji ukiwauliza wanauliza, oh, mimi sifanyi, sitaki hela. Hivi wewe kitu gani ambacho unaweza kukifanya bila hela? Leo hii tupo redio yenu. Hizi redio zilishuka kwa maombi.
Ni pesa hii.
Hii mitambo ilishuka kwa nani? TCRA wanataka kibali, kinatolewa kwa maombi.
Ni pesa.
Ni pesa. Waimbaji wanahitaji pesa. Na ninamwomba Mungu sana awasaidie watu waelewe. Waimbaji wanahitaji pesa. Leo hii mimi naingia studio bila 150,000 au rekodi wimbo, na bado mtu atakwambia Mwasabwite uko kimya. Haya, nina vifaa vile, nina makamera, nina nini, nahitaji pesa. Kwa tunafanya huduma, tunahitaji pesa na hatufanyi biashara. Unajua biashara ni kitu ambacho hakihusiani na mambo ya Mungu.
Yeah, sure.
Sisi tunahitaji sadaka. Sisi ni wana wa Asaf, tunastahili. Kuna wachungaji ambao Mungu awabariki sana, ambao wanatusapoti.
Ndio.
Mungu awabariki sana. Miongoni mwa watu ambao wametusapoti sana, ninamkumbuka sana Dr. Rakatale.
Ndio.
Wametusapoti sana. Wewe ni shahidi.
Yeah, sure.
Miongoni mwa vituo ambavyo vimewalea na kuibua vipaji vingi ni pamoja na Mlima wa Moto na PPR. Tunahitaji pesa, waimbaji wanahitaji pesa kwa ajili ya huduma na maisha. Waimbaji hawa wana watoto wanawasomesha. Waimbaji hawa wanakaa kwenye nyumba za kupanga, na wewe unabarikiwa huko nyumbani, wimbo unakubariki, unaishia tu kubarikiwa. Unafikiri wanaishije? Wanahitaji pesa. Wanahitaji kusomesha, kuishi vizuri. Ndio maana Biblia inasema kipawa ni kama kito cha thamani. Yaani ni kito ambacho thamani yake huwa yani haifananishwi. Ninafanya huduma mahali popote ambapo Mungu ananituma.
Okay.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wachungaji. Sijamalizia, niliwahi kwenda nchi za nje. Nikaambiwa, Edson, hebu njoo huku tumia nauli yako. Lakini mpaka wa leo ni miaka 3 nitumia nauli yangu, na nilirudi nyumbani na kwa nauli yangu, na simu zilizimwa.
Kwa nauli yako.
Hizi ni changamoto ambazo tunakutana nazo. Na ndio maana utakuta waimbaji wanaanza kutaja kiwango, bwana ninaomba ninakuja na timu yangu, lakini ili kuniwezesha kufika hapo ni vizuri kanisapoti kwa kiasi kadhaa.
Anataja kiasi kabisa.
Yeye anataja kiasi kwa sababu ameumizwa, na mbaya zaidi waimbaji hawana mahali pa kusemea hivi vitu. Si kila wachungaji wako na tabia mbaya, lakini kuna watu ambao wanachafua majina ya wachungaji. Wachungaji wanajali na kuthamini sana. Mchungaji, kiwepo mchungaji wangu mimi, amenisapoti sana. Sasa Mungu atusaidie. Sipendi kuwasema vibaya wachungaji, lakini watambue kwamba wana waimbaji hawa ni watu. Hii ni kazi kama kazi zingine. Wanahitaji kuwezeshwa. Hata kama mchungaji hawezi akawezesha, basi anaweza akamtamkia vizuri, watu wanaweza akamwezesha na akaendelea kufanya huduma na watu wakaendelea kubarikiwa.
Lakini nikupongeze sana, umekuwa ni mwepesi wa kusapoti vipaji kwa ajili ya vijana ambao wanachipukia.
Kwa kweli ninamshukuru Mungu.
Yes, hongera sana katika hilo. Nimeona si mmoja wala si wawili, wengine wamenifikia wakizungumza kabisa, nimesapotiwa na Mwasabwite, wengine wamenionyesha njia.
Yes, napenda.
Hii siri ni ipi hasa, Edson Mwasabwite?
Yaani ni kutokana na maisha ambayo mimi nimetokea. Kuna changamoto kubwa sana, kuna vipawa vya watu viko huko mtaani, lakini hawana hela, hawana uwezo. Sawa, kuna huyu mmoja anaitwa Mpulila.
Ndio.
Mpulila alikuja, nilifanyia video mimi, ile video yake nilifanya mimi.
Ndio.
Umeona, lakini yuko mwingine anaitwa Anaitwa Undule Mwambesela. Amenishirikisha kwenye wimbo unaosema awe ni nani. Awe ni nani, yupo kwenye chaneli yangu. Nimefanya mimi. Ninapenda sana kwa sababu kuna namna ambavyo Mungu amenisaidia mpaka nimefika hapa.
Okay.
Na kama una uwezo wa kufanya kitu kwa ajili ya mtu, kwani usifanye? Changamoto kubwa ya waimbaji, ninarudia kusema, ni namna ya kuonyesha vipawa vyao. We sasa hivi video moja ukitaka ushuti Joseph, si chini ya 700,000, si chini ya 800,000. Si chini ya 700,000, si chini ya 800,000.
Si chini ya 800,000.
Sasa utafanyaje? Mwaka huu nataka ni shuti nifanye kazi zaidi ya 100. Unafikiri kila kazi mwaka huu zaidi ya 100 zitapanda content zaidi ya 100 kwenye channel yangu.
Mwaka huu wa 2023. Hatari.
Sasa kila content unatakiwa uwe na 300,000, utaipata wapi hiyo pesa? Zaidi ya milioni 30 utaipata wapi? Sasa Mungu amenipa vifaa, ninatoa muda wangu, ninatoa nani na mke wangu, tunafanya.
Safi sana.
Na Mungu wa mbinguni analiona, naamini watu wengine watawaona, wataendelea kuwasupport.
Sawa. Wiki mbili zilizopita ulipandisha ngoma kwenye akaunti yako ya YouTube inaitwa Zawadi Gani. Of course mimi nilipata nafasi ya kuisikiliza bonge moja la ngoma. Congratulations kwako Edson Mwasabwite.
Nashukuru sana.
Lakini baadhi tu ya hizo challenge ambazo umeziachia na zile dancing, hii ndio nyimbo ambayo umeachia kwa mwaka huu 2023, right?
Nimeachia mbili.
Au umeachia mbili?
Kabla ni Zawadi Gani niliachia wimbo sema ina wimbo unaosema naiona kesho yangu.
Ana. So ni kwamba kama umeamua kuziba masikio hivi na kuachana na stories za watu.
Nashukuru, namshukuru Mungu. Nimeziba kabisa.
Yes, kwa sababu before nakumbuka kuna miaka fulani ulikuwa unatoa ngoma and then kwenye comments zile watu wanakuambia Edson Mwasabwite unapotea brother. Rudi kwenye uhalisia wako, hizi ngoma hazikufai. So right now naona kama umeamua sasa kuchagua njia yako moja kwa moja.
Yes, kabisa.
Okay.
Na kuna watu walikuwa hawanielewi, lakini nadhani soon watanielewa ni nini nafanya.
Sawa kabisa.
Yes, isikusumbue. Yaani ukisema wafuate hawa kwa sababu sio wao wanaokupa maono. Na before hawajakujua kwamba Edson ndio huyu. Kuna vitu tulivitia vigumu zaidi ya hivi. Kwa hiyo hawanisumbui. Kuna mahali nimetoka. Mahali nilipo, yani ni mahali ambapo sijui mtu asemeje. Kama Mungu alituvusha kule mahali ambapo hata tukijiji walikuwa hawajui kwamba yuko Mwasabwite. Tumetoka huko Mbeya tumefika hapa mpaka dunia sasa hivi najua yuko Edson Mwasabwite. Nikiangaliaga kwenye zile YouTube wana tabia ya kuweka category. Unaangalia mataifa mbalimbali wanakufuatilia, wanakufuatilia Marekani, wanakufuatilia Kenya. Miongoni mwa watu ambao wananifuatilia kwa asilimia nyingi ni Kenya, wananifuatilia kwa asilimia 70. Sasa hawa hawajawahi kumuona hata Edson Mwasabwite. Unakutana na Mtanzania mmoja ambaye ana chuki zake binafsi tu, anaweza akakwambia kitu cha ajabu ajabu. Namshukuru Mungu, sisikilizagi watu, namsikiliza mke wangu tu. Kabisa.
Sawa, tuhitimishe mazungumzo yetu Edson zako Mwasabwite. Toa platform zako za mitandao ya kijamii, unatoa na namba za simu kama unatoa namba za simu, karibu sana. Tuhitimishe mazungumzo yetu. Karibu sana Edson.
Nikushukuru sana wewe ambaye umepata muda kunifuatilia kupitia kituo hichi cha TV na radio. Niseme Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Asante kwa wewe uliye subscribe. Unajua kwenye YouTube kuna namna fulani ambavyo watu wanafikiri ukishafanya hivyo umemaliza. Sasa hivi yale maandishi zamani yalikuwa mekundu, sasa hivi ni meusi jamani. Kwa pale kwenye maandishi meusi wameandika subscribe. Ukibonyeza subscribe kuna kengele hii. Ukiona hii kengele haina mbawa, basi ujue utakuwa tumeongeza idadi ya walio subscribe, lakini huwezi ukaona chochote ninachokifanya. Bonyeza hiyo kengele, yatatokea maandishi matatu. Unajua yale maandishi yamekaa Kiingereza sana.
Ndio.
Ninakumbuka tu lile yale maandishi yaliyoandikwa all. Ukibonyeza kengele yanafunguka, yapo yameandikwa all pale juu. Ukibonyeza vile utakuta hicho kengele kimefanya nini?
Unaambiwa ni ku turn on notification.
Yes, kimeotambawa.
Okay.
Kwa Mungu akubariki sana kwa kufanya hivyo. Unasema naungana na mtumishi wa Mungu. Hata usipo subscribe kwangu, fanya hivyo kwa watu ambao unaona hawa wana kitu ambacho kitakusaidia na kitakubariki zaidi. Nikushukuru wewe ambao unanifuatilia kupitia Instagram kwa jina la Edson Mwasabwite, Facebook page yangu kwa jina la Edson Mwasabwite, lakini pamoja na TikTok. Niseme Mungu akubariki sana kwa muda huu. Na yule Mungu ambaye amenisaidia Edson Mwasabwite kutoka scratch mpaka nimefika hapa nilipo, asikupungukie kwa chochote. Mungu akubariki sana.
Namba zangu za simu ni zile zile jamani, ni 0717 70 34 15.
0717 70 34 15.
Kwa kama una maswali, kama kuna kitu nimekiongea hujakielewa, piga simu, nitakuwa na muda mzuri wa kukuelewesha. Mungu akubariki sana, nikutakie kazi njema. Asante sana.